Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na interview ya RICH MAVOKO, Messi wa Bongo Flava. Huyu hapa alikuwepo pale WCB na tunafahamu ukali wake, the way ambavyo alikuwa akifanya kazi zake za sanaa pale, au sio? Lakini hata nje ya WCB pia alikuwa anakimbiza kinoma noma. Sasa siku ya jana bwana, Messi alikuwa akipiga story na waandishi pale katika moja ya interview kubwa ambayo aliweza kuifanya pale East Africa Radio, na alizungumza vitu vingi sana. Jamaa jana akaamua kumwagika, akakunjua roho na kuweza kufunguka kila kitu ambacho tulikuwa tunatamani kukisikia. Ameeleza sababu za akaunti yake ya Instagram, lakini pia akaunti yake ya YouTube kuweza kung'ang'aniwa pale WCB. Ameeleza vingi, lakini pia kubwa zaidi kaeleza usnichi wa wasanii kutoka pale pale WCB ambao the way ambavyo walikuwa wakizifanya. Tumesikia kwamba Harmonize pia ndo miongoni mwa mtu aliochochea mshikaji kuondoka kipindi kile, kwa sababu tunaamini kipindi RICH MAVOKO yuko pale Wasafi alikuwa ana namba kubwa sana ya kupendwa na Diamond kwa sababu ya ufundi alikuwa nao, utunzi mzuri, ana ubaya sana wa kuandika kazi nzuri, na hata kazi ambazo aliweza kufanya yeye pamoja na Diamond pia zilikuwa zinaondoka. Sasa kulikuwa kuna namna ya unafiki ulikuwa unafanyika pale, na Mavoko ameweza kufunguka vitu vingi sana. Lakini kingine ambacho alichoweza kugusia ni kutukaniwa mama yake kipindi kile cha sakata lao la kuelekea BASATA ili aweze kupewa haki zake na vitu kama hivi hapo. So inasemekana kwamba SK, of course Sallam SK aliweza kumtukana mama yake, akamwambia akatukana tukana pale nini dharau. Tunafahamu SK ni mtu fulani hivi ana majibu fulani machafu sana. Sasa ameweza kuongelea hili pia na amemkanya akamwambia bado kile kitu kiko moyoni mwake, asipambane, asijidanganye kwa sababu ana fedha sijui nini, ana uwezo mkubwa, lakini yeye bado kitu bado kiko moyoni mwake, na ameahidi siku yoyote wakati wowote ataweza kukifanikisha na akikutana naye atambanda. Mavoko kama vile ameamua kufunguka vitu vingi sana, lakini ukweli ni kwamba ameweza kufunguka kwamba wasanii ambao walikuwa nao kipindi kile, kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Queen Darling ambao walikuwepo kipindi hicho, of course walikuwa ni wasanii ambao wanamsnitch, yani walikuwa hawapendi kuona anafanya kazi au ngoma zake zikipigwa Clouds, afu ngoma zingine za wasanii kama kina Diamond, kina Harmonize, kina Lavalava zilikuwa hazipigwi, basi wakawa wanahisi kabisa umchizi mbona kama vile anajikuta yeye ni nani. Kwa hiyo wakatengeneza hujuma nyingi sana, na mwisho wa siku jamaa akaamua kuondoka pale baada ya kuona kwamba nakaa sehemu ambao washikaji wenyewe tu hawanipendi. Kwa hiyo kipaji chake akaona kitafia pale, lakini kubwa zaidi aliamua kupotezea zile akaunti baada ya kuona Diamond anamzungusha, anadanganya mara yuko Marekani, mara yuko wapi, na hata mamake pia aliingilia kati. Hivyo akaamua kufungua akaunti yake mwenyewe Billionaire Kids ili aendelee kupambana na harakati zake. Bana, kuna mengi ambayo tutazidi kukusogezea kuhusiana na RICH MAVOKO. Endelea kuwa hapa, na hii hapa ni Drama Media. Dondosha comment hapo tukae sawa.